Jeneza, watu wakamsema kwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akambashiria kheri, kapita mbaya akambashiria, wakamsema vibaya. Mtume akasema, akambashiria motoni. Akamwambia, ya Rasulullah, huyu ameambiwa hivi umembashiria, huyu umeambiwa hivi umekanusha, umekuwa. Asema antum shuhadau Allahu fil ardi, malaika nyinyi ndio mashahidi, malaika huja wakisikiza maneno yenu, na sisi tumshuhudulia kwa sababu tumekaa naye miaka yote hapa msikitini. Huwa kuna mambo mengi, lakini humsikii hata neno moja, ye husikiza tu. Kukiwa na ikhtilafu yoyote, watu wamekosana, watu wamfanza hivi, ye husikiza, akateka akaondoka. Humtambui, hakukosana na mtu hata kidogo. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi katika Masjid al-Haram, akasema, siwaonyeshi mtu wa peponi? Akamwambia Abdullah bin Umar na Abdullah bin Abbas, sasa hivi ataingia. Wakaketi wale wasimuone mtu, wakamuuliza Mtume, Mtume ambaye amepita hapa, amekutuamkia, ameenda zake. Siku ya pili vile vile. Siku ya tatu Abdullah bin Umar akafanya, asema mpaka nimtafute huyu mtu, kila ajaye pale, manake umuona ni mtu adi, mtu wa kawaida tu. Akamfuata yule mtu, akamwambia, bwana, mimi nina matatizo nyumbani kwangu, nimeteta na mume na mke wangu, hakulaliki, nataka na unipe nafasi na mimi nije niketi usiku mmoja nikae na wewe. Akamwambia ahlan wa sahlan, akafurahi kweli kweli. Abdullah bin Umar, mtoto wa Saidna Umar, mwanachuoni wa kiswahaba yule, akaona kama amepata kitu kikubwa sana. Mwambia mkewe, bwana, tengeneza hivi hivi, amepata mgeni mkubwa sana na nini. Basi wakaenda wakakaa wakazungumza, kisha kila mmoja akaingia chumbani kwake akalala. Abdullah bin Umar akamwangalia tu, akamwona ni mtu kawaida tu, anaingia na akazungumza na mkewe na nini. Usiku Abdullah bin Umar hakulala yeye, kainuka swala zake zile. Yule jamaa amejilalia hata habari hana, mpaka alfajiri ameinuka akiswali rakateni, huyo akatoka akaenda msikitini. Akifika msikitini, Mtume amteka, ambia unani Abdullah? Ambia jana mimi nimekwenda kumwangalia yule bwana ulituambia ni mtu wa peponi, lakini mimi sikuona cha zaidi. Nenda kamuulize. Akaenda akaketa, bwana, una kitu gani wewe wafanza? Na mimi sina kitu chochote, ni hizi hizi naona zoma Mtume, tunafuata Mtume fanya.
Haiwezekani. Mtume angesema, Mtume anatuambia sisi, wewe ni mtu wa peponi. Mtume hawezi kusema urongo, hana mudaha na Mtume. Inshallah. Akamwendea Mtume akamwambia, ya Rasulullah, yule mtu atajitambua mwenyewe. Akamwambia yule nde yake na ndani yake, ndani yake ni mzuri kushinda nde yake, hana hikdi, hana hasadi, hana ndani safi kabisa, ameshinda watu wengi yule kama hivyo. Kwa sababu ya hiyo ndio Mtume akiwaambia watu, tengenezeni ndani yenu. Na ndugu yetu Abdallah ndani yake ilikuwa ni mzuri sana. Hapa Nketi ameamiliana na watu, si rahisi, si rahisi. Mimi nayajua mengi yake. Alikuwa ni mtu mwema sana, mtu swabir, mitihani mingi ameyapata, lakini swabir kabisa.